Na Mama Dangote bana au Mama Diamond Platnumz au Bi Sandra amekula makavu live au ameshambuliwa sana huko Instagram baada ya siku za hivi karibuni kuposti ka video clip fulani hivi na picha ikionyesha muonekano mpya aliyokuja nao sasa hivi wa kusokota zile dread. Yani sasa hivi amesokota dread. Kama unavyofahamu Mama Dangote alikuwa na nywele zake tu ndefu zenye dawa na vitu vingine kama hivyo. Kwenye upande wa kusukasuka hatukuwahi kumuona kivile, ila sasa hivi ameanza tena ameanza kusokota dread. Sasa baada ya kuweka muonekano ule mpya na kusema kwamba sasa hivi ndo huo ndo muonekano wake mpya, kwa atakuwa hivyo, watu wameanza kutoa mapovu. Utafikiri waliomba, yani utafikiri Mama Diamond alikuja pale kwa ajili ya kuomba ushauri kwanza. Je, kwamba hivi mnanionaje nikiwa hivi na vitu vingine kama hivyo, wakati alishajishauri mwenyewe na halmashauri yake ya kichwa, ndo maana akaenda saluni na akasokota na kutoka hivyo. Amekuja tu kututaarifu kwamba huo ndio muonekano wake mpya tutakao umuona sasa hivi na siku zinazokuja. Lakini watu bana, kama unavyojua, ufanye baya watu watazungumza, ufanye jema watu watazungumza, na hivi hauwezi ukamzuia mtu kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa wasanii kama hawa ambao wanafuatiliwa sana ama watu wakubwa kama unapomzungumzia Mama Diamond, naamini sio msanii, ila tu amepata umaarufu kutokana na mtoto wake kuwa msanii mkubwa zaidi. Sasa ni vile vile ni famous, kwa lazima atafuatiliwa, atazungumziwa kila kukicha, na ndio hili limepelekea mpaka vitu vyake vingi, yani ndio maana mambo yake mengi sana akiyaweka Instagram utakuta watu hapo hapo wanatoa mapovu na vitu vingine kama hivyo, hata kama akiweka jambo zuri. Lakini ndo kama hivi ilivyotokea baada ya Mama Diamond kuposti hiyo picha na kusema kwamba muonekano wangu mpya, Mama Simba, nimepata huduma safi kutoka kabisa kutoka kwa Petit Mani Dressing Salon chini ya kiungo wake Sabrina Dressing Salon. Unaweza piga namba hizo hapo na hivyo yani kwa huduma ikufuate. Pia tuendelee kujikinga na kumwomba Mungu. Akaeka akamtagi pale Baba Taraji ambaye Baby Taraji I mean, lakini vile vile kwenye hashtag akaandika stay at home stay safe. Sasa baada ya hii kuposti hivyo, watu huko wameanza kufunguka, wametoa maneno yao. Lakini hapa nimeona Uncle Shamte ame comment na yeye akasema ni washukuru, akamtagi huyu Petiti Dressing Salon na huyu Sabrina, akasema ni washukuru kwa pamoja, najua mengi mazuri yaje inshallah, corona ipite haraka kwa uweza wake Allah. Inaelekea hii ni saluni, hii saluni mpya imefunguliwa siku za hivi karibuni, na ameposti hivi Mama Dangote ikiwa ni njia mojawapo ya kumsapoti huyu ambaye ni mkwe wake, maana ni mkwe wake kwa sababu Petit Mani ni mzazi mwenza wa Esma Platnumz, na unakumbuka kabisa walikuwa kwenye mahusiano muda mrefu, na Esma ni mtoto wa Mama Diamond, kwa hiyo ni mkwe wake. Sasa sielewi kama sasa hivi wanaendelea kuwa na mahusiano na Esma ama ni vipi, kutokana na zile taarifa ama zile dondoo tulizokuwa tunazipata kipindi cha nyuma kidogo kwamba walirudiana, lakini hawajakaa sana, wamekuja kuachana, kwa sielewi. Lakini hapa ni kama amemsapoti au amemtangazia biashara yake huyu, lakini ndo hivyo watu kwenye upande wa comment wamefunguka sana. Kama hawa Petit Mani wakuache amemwambia asante sana mama yangu kwa support yako na kupenda sana, na unajua anaitwa Mama Dangote, Mama Simba, Mama Shamte, mamam ya hivyo, akaweka vimoji vya ota kutoka Moro. Hapa kuna watu wengine waka comment kama family, lakini kitu ambacho ni point yangu iko hapa sasa, watu wamemwambia kwamba dread zinamkomaza sana sura. Jamani, jamani, jamani. Kama huyu anasema tatizo dread zinakomaza sura mama yangu, ile minywele uliokuwa nayo yote huridhiki. Kwa hiyo kamwambia kwamba dread inakomaza sura. Kwa hiyo kutokana na tayari yeye kashakuwa mtu mzima, basi angeacha tu nywele zake zile zile, sio kusuka madread aendelee kukomana vitu vingine kama hivyo. Pale kuna reply nyingi sana, akamwambia karibu sana, yani nini tuseme huyu Mama Diamond ameharibu sana baada ya kusokota dread. Huyu mwingine akamjibu mwingine akamwambia dread haikomazi uso, acha kupotosha watu jamani. Huyu akamwambia angalie sura yako kipindi unanyoa na ulivyo sasa, na hapo una baby safe face, I mean ungekuwa na sura ngumu saizi tungeongea mengine. Kwa hiyo akawa anajibishana, lakini Kuna mwingine akamshauri kiupole akamwambia, kwa kweli mama, usiweke dread bwana, utaharibu nywele zako, zilikuwa zinakupendeza zilivyokuwa ndefu zenyewe, mama toa dread bwana. Lakini hapa sasa ndio Mama Dangote akamjibu kiupole kabisa. Unajua nimeshangaa sana unajua Mama Diamond muda mwingi sana mtu ukianza kumdiss kama hivyo, kuingilia privacy zake, mara nyingi huwa anaanza kutoa yale mapovu yale ama majibu anayojua yeye ya vichambo, lakini hapa kajibu kwa upole kabisa baada ya huyu shabiki kumwambia kwamba kwa kweli mama, usiweke dread bwana, utaharibu nywele zako, zile nywele zako zilikuwa zinakupendeza, zilikuwa ndefu, mama toa dread. Mama Diamond akamtagi pale akamwambia sawa. Akamwambia sawa, yani kiupole kabisa. Na naelekea huyu alijibiwa sawa, na hisi hakulala, alilala kwa raha siku hiyo, au alichelewa sana kulala, kwa sababu ni furaha kubwa sana ukijibiwa na mtu kama wewe, ukijibiwa kipole kama hivyo. Kwa akamjibu pale sawa, unajua akamwambia asante mama, tunakupenda. Kwa hiyo watu wengi sana wamemshauri kwamba mama usiweke dread kwa sababu zinakomaza sura. Huyu mwingine akasema umependeza sana, tatizo uzee sasa. Sasa huyu aliyekomentia aliyemwambia hivyo Mama Diamond kwamba umependeza na dread lakini tatizo uzee, akajibiwa na mwenzie akamwambia kwani uzee ni tatizo? Huyu akamwambia ni comment tu wala usijali. Mwingine akamjibu akamwambia sasa wewe sasa awe kijana kazaliwa leo huyo kama wewe, muangalie Esma alafu ndo utajua kama hiyo sura rika, I mean kama hiyo sio rika yako. Anang'aa kwa matunzo, mama zenu huko mitaani mvi mpaka kwenye kope wako rafu. Kwa hiyo amejaribu kumwambia kwamba usimwambie mwenzio mzee kwa sababu wewe ni kijana, wewe yani wewe umezaliwa kipindi hiki cha karibuni tu kwa sababu ni kijana, lakini ukimwangalia huyu mama umri umeenda, kwa hiyo uzee wake ama the way anavyoonekana sasa hivi ni kwamba tayari kashakula chumvi nyingi, miaka 50 na si haba, tayari ana uzao wake mzuri, ana Diamond huyo hapo ambaye ni kioo, ana Esma, kwa hiyo ana watoto wengine pia, wakina Romi, wakina nani. Kwa hiyo watoto ni wengi sana ambao anao na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa ni kama yani anamwambia kwamba unamuita mzee kwani rika lako huyo. Hebu muangalie Esma yule umri wake aliokuwa nao sasa hivi Esma, alafu tayari ana watoto Esma na watoto wako na mabinti zake wakubwa tu, alafu uje umwangalie sasa huyu Mama Dangote, alafu ndio utajua kwamba umri wake umeenda sana, wala sio ya rika lako. Yani ni kwamba anang'aa bado, ni kwamba umri umeenda, lakini bado anaendelea kung'aa kwa matunzo anayopewa na watoto wake, lakini sio kama mama zenu ambao wako mtaani huko wanamvi mpaka kwenye kope, na ukiangalia age yao ni ya kawaida tu, wala sio kubwa kama hivi. Kwa hiyo ni kwamba amemjibu tu hivyo kwamba unamwambia mzee wakati unajua kabisa kwamba sio rika lako. Kwa hiyo huyu mwingine akamwambia mashallah, mama umedamshi, nimependa nywele yako hatari na itamani mama Simbake, Mama Dangote. Mwingine akaandika kwamba ui, nywele zako zilikuwa fire, yani kana vimoji vya fire, haziwezi kuharibika kweli. Yani unajua watu wengi sana wale nahisi hawa ni watu ambao wana experience na dread na wamemshauri mama yetu kwa uzuri kabisa kwamba embu mama hapa, yani hatukushauri kabisa, japokuwa ushasuka, kama kuna uwezekano wa kufumua basi nenda tu kafumua kwa sababu zinakomaza sura. Lakini kuna mwingine akamwambia tena, akaja na point ya uzee na vitu vingine kama hivyo. Sasa wewe kwa jinsi unavyomuona Mama Diamond hapo na muonekano wake huo mpya wa dread, kwako una kipi cha kumshauri? Je, wewe ni wale wale wa kumwambia kwamba dread si nzuri, uifumue kwa sababu inakomaza sura au inaharibu nywele, au utamwambia aendelee kusokota dread na afanye vile moyo wake ambavyo unataka, kama ana amani na furaha, kwa sababu hauwezi mtu kafanya kitu bila kujua do's na don't, yani ni kwamba bila kujua zile faida na hasara zake. Kwa hiyo huenda alifanya uchunguzi na akagundua kwamba inaweza kumfaa na ndio maana akafanya hivyo. Lakini vile vile ni njia mojawapo kama nilivyosema awali ya kumsapoti kijana wake ama mkwe wake, unajua Petit Man ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Esma Platnumz na ikafikia kipindi cha kati hapa tukaambiwa wamerudiana, kuna kipindi cha tukaambiwa wameachana, lakini itabaki kuendelea pale pale ni mkwe wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni Baba Diamond kwa hapa nimempongeza kwa sababu hana uadui, hata kama ni kweli wameachana na mtoto wake, lakini unaona kabisa kwamba anamsupport katika kazi zake, kwamba yani hawana chuki na upendo wanaendeleza kama kawaida. Kwa hiyo ni jambo jema kabisa, mbali na kumdiss, lakini tuende kumsupport Petit Man na hiyo saluni yake na vitu vingine kama hivyo. Sina la ziada basi, nini mtazamo wako, nini maoni yako? Usisahau kulike, usisahau kushare na kushusha comment yako pia na kusubscribe. Sina la ziada basi, alamsiki.